Mambo vipi? Hii ni Top 94 Updates. Naitwa Top 94 94 nice, 94 fine, 94 fantastic. Karibu tena kwenye habari zingine nice, fine na fantastic. Mwaka ukiisha hapa 254, bwana, kunaandaliwaga matamasha makubwa sana ya kukaribisha mwaka mpya, au sio? Na this time bwana, Crossover bwana imeandaa tamasha ili tamasha kubwa sana ambayo itaandaliwa pale KICC bwana, kukaribisha mwaka mpya haswa, bwana, tuko mwaka 2024 kabisa, tunaenda kukaribisha mwaka mpya mwaka 2025 na tamasha hiyo itafanyika KICC bwana, inaitwa Crossover. Na Crossover si mara ya kwanza kuweza bwana kufanyika hapa 254. Mwaka uliopita tumeona ikifanyika nikakuwa kubwa sana bwana. Christina Shusho kwanza iliweza hiyo show iliweza kutrend sana kwa sababu yake, au sio? Na kwa sasa imerudi tena Crossover, au sio? Na Crossover hii iko na wasanii wakali sana ambao watakuwa na perform bwana kwenye show hiyo. Israel Mbonyi kutoka DRC Congo abana ataperform, au sio? Christina Shusho kwa mara nyingine tena ataperform kwenye Crossover, au sio bwana? Joel Lwaga kwa mara ya kwanza atakuwa ana perform kwenye show hiyo ya Crossover bwana. Pia Watanzania wa Kenya, wasanii wa Kenya bado wataperform. Wilberforce Musyoka atakuwa ana perform kwenye show hiyo na wengine wengi, au sio? Ni tamasha one of a big bana concert ambayo inafanyikaga hapa 254 kwa ajili ya kukaribisha mwaka mpya na bana inakuwaga bana imebeba watu kubeba, sio bana. Tamasha hili watu wananunuaga ticket kununua kwa sababu inakuwaga one of interesting bana concert, au sio? Kwa hiyo tutarajie makubwa sana kwenye Crossover bana, itakuwa ni kubwa sana, au sio bwana? Najua una msanii wako mmoja ambaye unampenda kuweza kumtazama akiperform, kuweza kuenjoy bwana, ni Christina Shusho, ni Joel Lwaga, ni Israel Mbonyi bwana, Wilberforce Musyoka na wengine, au sio bwana? Drop your comment pale chini bwana. Mimi ni Top 94, subscribe, like, comment, share bwana, tusubirie bwana show nzima tuone kitakacho bwana kufanyika. Last time Christina Shusho aliweza kutrend sana kwa zile vazi ambazo aliweza kuzivaa pale kwenye stage, au sio? Tuangalie sasa atakuja amevaa kivipi na ataleta bwana trending gani kwenye show hiyo, au si bwana? Tukutane tena hapo hivyo kwenye video nyingine. Peace out.